لي سيدي حبيبي طه أحمد زد له مقام محمودا ودرجات العالي أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. بكرنا وعمرنا وعثماننا أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه أحمدي. مع سبيل علي والتابعين أحمدي. يا رب اغفر لي سيدي حبيبي طه.
Mengi tulikwisha kuyasikia tu, waweza kutia chochote katika tuloyasikia, na ukitotia chochote katika tuloyasikia yametutosha. Lakini saa nyingine huwa pana dharura kwa wendani wetu, wanafundi wetu, talabati wetu, wale muridi wetu kufahamu kimoya au ziwili. Kwa mnasaba tuko katika msikiti wa Zawiya, hata hiyo Zawiya yataka pia tuifahamu ni kitu gani. Kabla imamu mtukufu mkubwa Abu Hanifa alionekana na mzee wake akilia. Mzee wake akamuuliza, mwanangu, walilia nini? Akamwambia, mama, mimi nalia nyuma karibu miaka 30 nalikuwa nina qiyamu leli, husimama usiku mimi baada ya isha mpaka saa 6 nusu ya usiku. Yeo ni mwaka wa 30 hunu, nikisa kuswaliisha haendelea na qiyamu leli, kusimama usiku mpaka saa 6. Basi wasikitikia nini? Akamwambia, nimepita yeo nikatoa salamu kwa jamaa. Baada ya kutoa salamu wakanisengenya wale watu, masengenyo mazuri ya kunena ule ndiye hoyo Abu Hanifa ambaye yeye husimama usiku kucha. Mimi mama sisimame usiku kucha, nikisa kuswaliisha ni mpaka saa 6. Wale wamenipa sifa ya kwamba mimi ni ule nisimamao usiku kucha, itanibidi mimi kuanda yeo nisimame usiku kucha, nisiwe mrongo kwa wale. Akaendelea kutoka siku hiyo asimama usiku kucha, akisa kuswaliisha yeye huko katika kiamu leli mpaka asubuhi. Hata wenye kumpokea walinena ule udhuaisha alikiuswalia na alfajiri muda wa miaka 40, sababu Abu Hanifa aliishi miaka 70. Ikiwa miaka 30 ni ile ya kuswali mpaka nusu ya usiku, baada yake akawa ataendelea mpaka asubuhi. Ina maana miaka 40 alikuwa yeye ahuisha usiku mpaka alfajiri. Kwa sababu gani? Wale tu huyu bwana ndio ule simama usiku kucha, wala alikuwa hasimami usiku kucha. Saa nyingine sifa huwa ni taklifi, si tashrifi. Ni taklifi, wakalifishwa, sio kusharifishwa. Tukilinena hili kwanza, manake la tuhusu sisi tuliambiwa masharifu. Usharifu si tashrifu kuliko kuwa ni taklifu.
Uambiwapo sharifu, awalan ukumbuke wewe ni damu ya Mtume. Wewe wataka uwe namna gani? Uwe na sifa gani? Hayo yatuhusu sisi, najihusia mimi nafsi yangu na wendani wangu, kwamba wakati tukiambiwa tunaona masharifu hapa, basi ni takilifi hiyo, tusiharibu usharifu wetu. Kuna mmoja alimuuliza mmoja, tusikie hawa masharifu hawangii motoni? Akamwambia naam, hawangii motoni, sharifu hangii motoni. Likamshangaza ule, vipi hawangii motoni? Akamwambia naam, akiwa ni sharifu kweli, akiwa ni sharifu kweli hataingia motoni. Sharifu kweli ni ule aliyojua mimi ni sharifu, yani pasa niwe namna gani, ikiwa mtume ni babu yangu, mimi ni kihali gani, wazee wangu mpaka mwisho. Akiwa na sifa hizo, taban hataingia motoni. La kwanza hilo. Mola aliposifu haya majumba akatuambia fi buyutin adhina Allah. Sasa haya tuhusu sisi talabatul ilmi, yataka tuyafahamu, ni kama darasa fupi. Mola alituambia fi buyutin, katika nyumba, adhina Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu, anturfaa, zitukuzwe kwa majengo, kwa minara, kwa makuba, kwa unadhifu, kwa usafi, kwa ibada, ziapushwe na kila machafu. Wayudhkara fiha ismu. Hapa wendani wangu wanafunzi, Mola hakutuambia fi masajidi, alituambia fi buyutin. Nyumba ni kitu mbali na misikiti ni kitu mbali. Msikiti toba ni nyumba, lakini si kila nyumba kwa itakuwa ni msikiti. Kwa ajili hiyo misikiti na nyumba, zawia ni nyumba, maziarani ni nyumba, chuoni ni nyumba, madrasa ni nyumba, ribati ni nyumba, khalawa zile zuo za tahfidhi alqurani ni nyumba. Hizi zangia zote fi buyutin adhina Allahu. Taban na misikiti ndio daraja ya kwanza, sababu kila msikiti ni nyumba, lakini si kila nyumba kuwa ni msikiti. Na ndio Mola akatuambia fi buyutin, katika nyumba zingie madrasa, zingie zawia, zingie ribati, zingie zile auqafi zilizowekwa kuhifadhishwa Qur'ani, zote zile ni nyumba zataka zitukuzwe na ziadhimishwe na atajwe Mwenyezi Mungu ndani yake. Mafhumu ya kwanza haya. Tukawasikia wazee wetu, mashehe zetu, wawendani wetu, wakubwa zetu, ulamai wetu wakituambia idha raaitumur rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman, mkimwona mtu amezoea misikiti mshuhudieni kwamba ule una iman. Na hadithi nyingine ya Mtume sote tuifahamu, wakati wa Miraji alipomwona ule aliozama katika nuru ya arshi, akauliza nani? Ni malaika? Akaambia si malaika. Ni nabiyu mursal, ni mtumi? La. Nani? Akaambia ule ni mtu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, saa zote amtaja Mwenyezi Mungu, wa qalbuhu muallaqun bil masajid, na moyo wake umefungamana na misikiti. Hapa ndipo twatakapo mtu akizoea misikiti na mtu moyo wake umefungamana na msikiti, yataka tuyapanue haya mafhumi ayuha talaba. Taban kuna kuzoea msikiti sote kukiadhiniwa huya tukaswali, lakini kuzoea huko kwa tofautiana na ule ambao kwamba mtu amezoea misikiti aitembelea misikiti. Msikiti hunu mbona hauna mabisati? Akatoa mabisati. Msikiti hunu anaulipa bili ya taa nani?
Bili ya mai yalipwa na nani? Mbona umekuwa mchafu, hauna rangi? Mbona umeatili? Yani qalbuhu muallaqun bil masajidi, moyo wake umefungamana na misikiti, kuitunga na kuiangalia na kuiamirisha, taban na kusali. Ayuha talaba, tupanueni mawazo, tuelewe kwamba kuzoea na moyo kufungamana na msikiti isitoshe kwamba ni labda kila kukiadhiniwa tuingia msikitini, hilo taban sawa, lakini pia awe mtu moyo wake umefungamana na msikiti, wala si utajiri, si lazima tajiri, maskini aweze kufanya kitu msikitini. Yeo mimi nitakuwa kuitolea kuosha msikiti, kusafisha msikiti, kufagia msikiti, au nimepata hiki kitieni msikitini. Yafahamike haya mafhumu ya pili haya. Sisi twaita msikiti wetu, mambo yetu ni ya tariqa. Ni nini tariqa? Tariqa ni chando, ni mwanzo wa kumfikisha mtu mpaka daraja ya nne. Kuna tariqa, sharia, haqiqa, yaqin. Tariqa ni sampuli nyingi, zote zatupeka katika sharia. Tu kwa mfano, tariqa kama magari, kuna Toyota, kuna Nissan, kuna Mazda, sijui kuna Peugeot, kuna Benzi, kuna zote ukiingia zitakupeka. Na zile tariqa zilikuwa ni za wale aktabi, wale vimango, ulama, mawali, wakiwalelea wanafunzi wake wao, wakiwafundisha. Sasa katika yale mafundisho kuna nyiradi mbalimbali, kuna adhkari mbalimbali, ndio wenyewe wakawa hunena, wewe ukiwa tarika hii usende tarika nyingine. Wasioelewa huona labda ni zita, labda ni khasama, labda ni ugomvi. La, hutoweza. Hapa utakuwa utapata taalim na mafundisho haya na haya na haya, wende na kule upoe mafundisho yale na yale na yale, wende tarika ile upoe, utayaweza wapi? Shika tarika moja, itakuwa wakati we mwenyewe utazielewa, lakini kama muridi jilazimishe tarika moja tu. Sasa isifahamike kwamba watu walikuwa wana ubaguzi. Ukiwa wewe ni Kadiria hufai kuwa Shadhilia, ukiwa Shadhilia hufai kuwa Baalawi, sijui ukiwa Baalawi sijui Naqshbandi. Ni hakika yale, kwa sababu zile tukus, namna na nyiradi na adhkar, na zote ni adhkari za Mola, lakini zina namna mbalimbali. Utukue hapa na hapa na hapa, hutoyaweza. Jilazimishe tarika moya. Haya ni mafuhumu ya tatu nataka sisi tuyafahamu. Tarika ni ndia ya kukupekea katika sharia, na ni lazima tukubali sharia na hakika. Yani sharia ni dhahiri, hakika ni batini. Ile swala ina sharia na hakika. Sharia ukitawadha ukae ukaswali utaambiwa umeswali, lakini yaweza kuwa wewe umeswali huna chochote katika swala isipokuwa kuinama na kuinuka tu, kama saumu. Na yote haya Mtume alieleza. Tukimwona mtu Ramadhani hali tutanena amefunga, lakini Mtume alituambia wangapi wenye kufunga hawana katika somo yao isipokuwa ni kiu na njaa tu basi. Tumeelewa kuna sharia na hakika. Sharia ni ile ibada dhahiri. Ukiwa wewe waswali, tumekuona waswali, tutanena wewe waswali. Watu wa zaka, pesa zako, tutasema watu wa zaka. Kuna watu watamwambia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ya Rabbi, mbona sikuona katika kitabu changu mimi kutoa zaka na nalikuwa nikitoa zaka? Mwenyezi Mungu atamwambia ulikitoa upate kuambia wewe ni karimu, Si ushaambiwa kule, huku hakuna, utiliwi. Ya Rabbi, mimi nalikisoma. Mwenyezi Mungu atamwambia naam, walikisoma liyuqalu qari, upate kwamba wewe ni msomaji, uliambiwa wewe, mashaallah, Abdul Basit hafai chochote mbele yako. Sharia, hakika. Hakika itakusikiliza katika yakini. Yakini ni kiwango, waweke mbali mitumi, usiokana hawa basi mitumi, hawa watu kama sisi. Al-Imam Ali bin Abi Talib alisikilia katika yakini mpaka kutwambia, mimi lao nikafunguliwa mbingu kaona arshi na kursi na hili na hili na hili, imani yangu na yakini yangu ishagonga, haizidi tena. Lau kushifa li alghita'u mazdadtu yaqina, nikafunuliwa kifiniko, yakini yangu haizidi tena, ishafika. Na hicho ndicho kilele kikimbiliwacho na watu. Hayo ni mafuhumu ya nne. Sisi tunajiita ahlu tariqa kwa sababu tuko katika mafundisho ya kutupeka kwenye sharia, tuifuate sharia, sharia na hakika mpaka tusikilie katika yakini. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Ikisha kukuilia yakini wewe, khalas, ushafika. Sisi twajiita fuqara. Ukisoma zile zitabu za tasawuf, wenyewe wanajiita fuqara. Ma ladhatul aish illa suhbat alfuqara hum salatin wassadatu wal umara. Fuqara, fuqara, twajiita mafukara sisi. Si unyonge, si ufukara ukaenda kuomba tamra au tamratani, tuomba tende na lukma na lukmatani tonge au pana misenti. Sisi ni fukara wale aliotuambia Mola, ya ayuhannasu antumul fuqarau ila Allah. Sisi ni fukara, wahitaji wa Mola. Sisi twajiita alqaumu. Hebu bwana tusomee maneno ya qaumu, kalamu alqaum. Tutaka maneno ya wale alqaum, ni wale watu waliowabashiri mwenyewe Mola, wakawa wakimtaja Mwenyezi Mungu na malaika nao wakaja wachenda juu, Mwenyezi Mungu huwauliza. Hadithi ni maarufu. Mwenyezi Mungu awaambie malaika, wale watu nimewashuhudia. Malaika mmoja ambaye, lakini ya Rabbi, kuna fulani pale imekuwa labda yeye amesikia kuna biriani na yeye aingoja, ndio, lakini si ameingia katika dhikri. Na mwingine labda amekuwa kwa haja amdai mtu, amekuwa ameona tampata pale, ndio, lakini na yeye si ameingia katika dhikri. Ulaika alqaumu, ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, wale ni watu mwenye kukaa nao hawi mbaya, hawi muovu. Ndio na sisi tukajipa fali, tujifananisha na kaumu, twajiita mafukara, twajiita ahlu tariqa, na tariqa yetu iko wazi. Tariqa yetu ni tariqa ya ahli sunna wal jamaa. Hatumkufurishi mtu sisi, hatumwambii wewe ni wabid'a, wewe ni kafiri, wewe ni mushriki. La, mtu yeye na Mola wake. Tariqa yetu sisi ni kupenda na kutukia, twapenda taa na twatukia maasia. Mafumu ya tano. Ya sita, sisi huwa tuko katika dhikri hapa. Tukiingia katika dhikri hutoka katika hisi, au mwingine huwa hafahamu, na pengine kuna wengi huwa hawafahamu, waingia tu katika mwanja. Sasa nini yale? Baadhi ya watu ni nini yale? Kuna dhikri. Wengine wasiopenda hutuambia kuna dhikri ya kukohoa. Ni makosa, ni makosa. Kitu kiwa hujakifahamu kiulize. Nidhamu aliyotuwekea Mola alituambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulize wenye elimu mkiwa nyinyi hamufahamu. Nabii Allah Ibrahim, Qur'ani ilimsifu kana awaha, Nabii Allah Ibrahim kana awaha, mwingi wa ah, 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 ah. Wewe unaposema ah, wasikitika moyo wako, wasikitika dhambi zako, wasikitika taksiri yako, wasikitika ajzi yako, hali yako. Ah, ah. Gari ikiondoka ina gurudumu lile, au hata ndege ikitaka kuruka ina banka lake lile. Kwanza huzunguka taratibu kwa huliona lile banka, na gari pia utaiona lile gurudumu lile, lakini ichenda mbio hulioni tena lile gurudumu wewe. Utaona ni zito tu lile banka, leo ukaweka mkono litakukata, lakini huoni tena lile banka. Na ule mwenye dhikri huwa uko katika ah, ah ala dhambi, ah ala taksiri, taksiri yangu, ah majongo yangu, ah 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 ah, ah, kama lile gurudumu linavyozunguka. Si mtu ya mtu makosani upesi. Mdhanie ndugu yako dhana njema, muulize ni nini ile, pengine atakuwa hajui, itakwambia nenda kawaulize mashekhe. Sasa zile ahat ni sampuli ya dhikri. Ahlullah walikutuambia, mimi mlango ukifunguliwa humkumbuka Mungu. Siku ile milango ukifungua, utausikia ule mlango hutoa sauti, basi sauti ya mlango yanikumbusha dhikrullah. Inna aziza albabi la yudhakkiruni billah. Mlio wa sauti ya mlango. Siku milango mingine ukifungua hulia, basi ile sauti ya mlango yamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na ule mtu angiapo kwenye dhikri zikampanda, ah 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 ah, ni ahati zile, ni masikitiko yake. Usiwe mpesi kuwa na dhana njema tu, usifanye dhihaka tu, usifanye mchezo tu, usidharau, uwe ni mkweli. Na saa nyingine mtu huenda mpaka akakosa hisi, kaanguka, kawa hafahamu chochote. Sasa ile huwezi kutia kombo, ila ikiwa ni mtu wa dhihaka, na hiyo ndio hatari. Sayyidi Taif Abul Qasim al-Junaidi alikuwa katika dhikri. Katika dhikri mmoja mwida zimempanda majadi, mmekuwa huruka huku kirudi huku. Sayyid al-Junaidi alikuwa kumpiga kofi, piga kofi. Watu wote walishangaa, vipi huyu mtu uko kwenye dhikri, majadi amempanda, ampiga kofi. Ule alipopigwa kofi akatanabahi, akazundukana, watu wakamlaumu, kwa nini bwana umempiga kofi ule na uko katika majadi? Akaambia ule kama alikuwa kwenye majadi kweli, hata lile kofi angelilitambua, mrongo yule. Basi tutahadharini na sisi tukiweko katika dhikri, tusijitie tusichokuwa nacho. Ikikupanda hali ni wewe na Mola wako, lakini usijifanyishe. Na huwa mara nyingine utamwona mtu muda huzunguka huku, yani kana kwamba naangalia mimi nimehupanda. Hakuna dhikri za kumwambia mtu naangalia zimehunipanda mimi. Yatosha, tusiwe mathakili insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atawabariki waliojenga hunu msikiti, na sisi tulioafikiwa na nyinyi, tukaya kushirikiana, na sifa yoyote mliotupa, hasa sisi masharifu, ni taklifu, si tashrifu. Yatupasa tusimame kikweli kweli, na Mwenyezi Mungu atatuafikia, na nyinyi muwe pamoja nasi. Mpende Ahlul Baiti akiweko katika haki, akiweko katika batili. Utatuambia tutampenda akiweko katika haki, katika batili tutampenda vipi?
Mziwie asifanye batili zake, utakuwa umempenda. Ukimwata huwa hukumpenda. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam.
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي. سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، وكان من خماري وسكرتي.
الساقي خماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، وما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم.
إلا
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة. بفضله يا الله نتوسل إليك ربنا، بفضله يا الله نتوسل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو نورنا وجوهرنا ومعدن الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحقيقة عند المحشر. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
الله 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 الله